Taarifa kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ofisi ya Baraza la Mapinduzi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewateua wafuatao kuwa makatibu tawala wa wilaya katika wilaya mbalimbali za Zanzibar. Kwanza, ndugu Saidi Haji Mrisho ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya Mjini katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Pili, ndugu Juma Abdullah Hamad ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Magharibi A katika mkoa wa Mji Magharibi Unguja. Tatu, ndugu Shahim Harun Haji ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Magharibi B katika mkoa wa Mji wa Magharibi Unguja. Nne, ndugu Mariam Said Hamis ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaskazini A katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Ndugu Hassan Abdullah Rashid ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kaskazini B katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Sita, ndugu Hamza Mohamed Juma ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya Kati katika mkoa wa Kusini Unguja. Saba, ndugu Mbaraka Omar Kasongo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya Kusini katika mkoa wa Kusini Unguja. Nane, ndugu Miza Hassan Faki ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mkoani katika mkoa wa Kusini Pemba. Tisa, ndugu Suleiman Hamad Suleiman ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Chake Chake Pemba katika mkoa wa Kusini Pemba. 10, ndugu Mkufu Faki Ali ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba. 11, ndugu Shehe Mpemba Faki ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Micheweni katika mkoa wa Kaskazini Pemba. 12, ndugu Khatib Habib Ali ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ndogo ya Tumbatu katika mkoa wa Kaskazini Unguja. 13 na mwisho kabisa ni ndugu Makame Hamis Makame ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ndogo ya Kojani katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 16 Machi ya mwaka 2022. Imetolewa na Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mhandisi Zena A. Said.